Audio Jungle. Audio Jungle.
Chama cha Alliance for Africa Farmers Party, chama cha wakulima Tanzania, leo kimeamua kutaka kuzungumzia mgogoro ambao ulijitokeza hivi karibuni wa lugha ambazo zinaashiria uvunjifu wa amani, uvunjifu wa katiba, uvunjifu wa maridhiano na hata kuweko kwa hoja ya serikali ya umoja wa kitaifa pale Zanzibar. Ni ukweli usiofichika kwamba lugha ambazo zilijitokeza kwa naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi wa Zanzibar, lugha zile si lugha zinazojenga hoja za utawala, na hatimaye vile vile lugha ambazo zilitolewa na makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo za kuzungumzia gharama za harusi zilizofanyika kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nazo pia zilikuwa hazina hoja ya msingi katika mazingira ya siasa za maridhiano. Kiukweli kwamba unapozungumza kama naibu waziri, maana yake wewe ni serikali, na kama ni serikali basi unapaswa kujua kama serikali hiyo ni serikali ya Wazanzibari wa vyama vyote, vya watu wote, wapiga kura na wasiokuwa wapiga kura, wote wana ulazima wa kuheshimu hiyo serikali. Kwa maana hiyo ni kwamba heshima kubwa ambayo umepewa kama naibu waziri, maana yake wewe ni serikali. Sasa unapojibu hoja zinazopotosha maridhiano, zinazopotosha imani ya Wazanzibari kwenye serikali yao, maana yake ni kwamba umeshindwa kuheshimu katiba. Katiba ya Zanzibar inasema kila mtu ataheshimiwa kwa utu wake, na maana ya kuwa ataheshimiwa kwa utu wake basi inatokana kwamba serikali itaheshimu watu kwa mujibu wa katiba, hata kama mtu huyo ni wa chama chingine, hata kama mtu huyo amezungumza kwa namna nyingine yoyote, basi lazima serikali itaheshimu katiba, itamheshimu huyo mtu na haitokuwa tayari kuingilia mambo yake binafsi. Na mshangao mkubwa sana wa chama cha AFP kuona kwamba naibu waziri anazungumzia hoja ya makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwamba yeye ana upungufu fulani. Mimi sitaki niutaje, lakini upungufu huo kwa sifa ya Kizanzibari si mzuri, na yeye alikuwa hapaswi kusema mapungufu hayo, kwa sababu Wazanzibari mapungufu hayo haiwasaidii. Wazanzibari wanataka kujua dawa zitapatikana wapi, barabara kwa nini mbovu, wanataka kujua elimu kwa nini imeshuka, wanataka kujua maji safi na salama kwa nini hayapatikani kwa kila siku, wanataka kujua haki za watu kwa nini zinaporwa, wanataka kujua kwa nini mahakama zimegubikwa na rushwa. Yaani Wazanzibari hayo ndiyo yanayowapelekea kutaka kuona kwamba serikali iliyopo madarakani ya chama cha ACT na chama cha CCM inakidhi haja, inawasaidia Wazanzibari, inawaondolea matatizo Wazanzibari. Lakini mjengeko huu wa juzi ambao umejitokeza, inaonekana ACT wana serikali yao na CCM wana serikali yao. Hapa sasa nyinyi mnatuambia kwamba eti mna serikali ya umoja wa kitaifa, licha ya kwamba nilikwisha sema huko nyuma kwamba serikali hii imekosa baraka, imekosa uwezo, imekosa nguvu na imekosa ridhaa, lakini mkaona kama tunafanya mzaha. Je, mmeona lugha zenu mnazotupiana kwenye majukwaa zinavuruga amani ya nchi, zinawapelekea wananchi kutokuelewa kwamba maneno haya yanatamkwa na viongozi wanaotegemewa ambao wako kwenye serikali na wale wanaotegemewa kuchukua serikali. Kwa hiyo sisi kama AFP tunalani Lugha hizi zisiendelee kutoka na ziendelee kutolewa. CCM lazima ielewe kwamba ina wajibu wa kulinda ilani yake ya uchaguzi, ikiwemo kuwapatia watu mahitaji yao: dawa, elimu, maji safi, barabara nzuri, majumba mazuri, mishahara minono na mambo mengine ambayo ni haki ya kila siku kwa mtu wa taifa hili. Na ACT wana haki ya kuhoji matumizi ya serikali ambayo yanakwenda ovyo, ili Wazanzibari wapate kujua kwa nini pesa hizi zimetumika ovyo. Hiyo ndio kazi kubwa ya vyama vya upinzani, lakini si vyama vya siasa kuanza kujibu we shoga, we mie ningekutia ndani ukanya ndani ya ndoo. Maneno gani haya? Haya maneno gani? Yaani mmeshindwa siasa, kaeni upande. CCM kama umeshindwa kaa upande. Wewe ACT kama umeshindwa kaa upande. Hii nchi hamna hati miliki. Hamna hati miliki, hakuna hati miliki ya CCM, hakuna hati miliki ya ACT. Hii nchi ni Wazanzibari, na Wazanzibari bado wapo wenye uwezo wa kuongoza nchi hii ikafika pale ambapo wananchi wanapataka. Jambo la kusikitisha sana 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 kwamba eti kuna 4R za Mama Samia Suluhu Hassan zinatakiwa kufanyiwa kazi katika nchi hii ya Tanzania ikiwemo Zanzibar, na wakati huo kuna maridhiano ya ACT ambao wakati huo ilikuwa CUF na CCM, kwa maana ya kuwatulizanisha wananchi wa Zanzibar wawe na umoja wao, mshikamano wao na mapenzi yao yaendelee kudumu. Lakini leo mnaturudisha nyuma tena. Tokea mambo haya yalikuwa 92. Sababu 92 mimi nilikuwa kada wa CCM, nilikuwa nazungumza zaidi kuliko haya. Lakini wakati ule sio huu. Wakati huu ni wakati ambao tayari umekuwa na siasa za kistaarabu, siasa ambazo zinahitaji kusomwa na nchi jirani, na sisi tunajitegemea wenyewe kwa siasa zetu, na tuko tayari kuwasomesha nchi jirani siasa za kistaarabu ambazo Tanzania ndio rasilimali yake. Mimi nataka niseme kwamba Wazanzibari lazima muwaelewe viongozi wa aina hii hawafai kuongoza nchi yetu.
Audio Jungle.